Watetezi wa wanyonge tuko wawili, mkijidai na wengine mtakuwa mnajipendekeza. Mimi nimekuja kutoka kule kusema na maisha yako. Ndio maana mimi nafurahi sana nikisikia mtu anasema wewe, huyu mhubiri anatusema sana, anatusema sana. Hiyo ndio kazi iliyonileta kuja kukusema. Nimelipa nauli nije nikuseme. Nayafahamu mahubiri yangu hayatengenezi marafiki. Kwa ndio maana najihami hapa nilipo niko vizuri. Lakini watetezi wa wanyonge tuko wawili, na hatujali mtatusema nini, hatujali mtatutukanaje, lakini na sisi tumejitoa muhanga. Tuko wawili tu. Wa kwanza Magufuli, wa pili mimi. Tuko wawili. Magufuli kazi yake kutetea rasilimali za nchi ili wanyonge ziwafaidie, wanyonge wapate ndege, wanyonge wasome bure, wanyonge wajengewe mabarabara, wanyonge waletewe maji toka ziwa Victoria yaje huku apunguze maji ya chumvi, wanyonge mitaa yao iwekewe lami, wanyonge wajengewe mahospitali, wanyonge wajengewe mazahanati kila kona, wanyonge wafanyiwe mambo makubwa, watengenezewe matreni ya umeme kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, wasafiri mara moja tu sha wafike kule wanyonge wakatibiwe Muhimbili, wanyonge. Hiyo ndio kazi ya mtetea wanyonge mwenzangu. Na mimi kazi yangu ni kuzitetea nafsi zilizojeruhiwa, zinazoonewa, zinazodhulumiwa, ambazo haziwezi kujitetea. Maana wengine mnaishi kwenye familia na wababe, mnaishi na tumama tubabe, na wababa wababe, watoto wababe, huwezi hata kujieleza. Kazi yangu ni kuwanyosha, kazi yangu ni kurusha mawe, kazi yangu ni kuwafanya wakae sawa. Naongea vitu vingine ambavyo hata wachungaji hawezi kusema, kwa sababu watasemaje? Wanatunzwa na nyie, wanakula mishahara kutoka kwenu, wengine wanasomeshewa watoto wao, wanajengewa nyumba zao, wanapewa usafiri na nyie. Sasa mimi sipewi usafiri na wewe, sijengewi nyumba na wewe, sipokei mshahara kutoka kwako. Hasa ni cha kukuogopea nini? Hasa cha kukuogopea nini? Cha kwamba nishindwe kukunyosha, nishindwe kukuweka sawa, nikuogopea nini? Na niliwaambia mimi kokote nako kwenda nakuwa na nauli yangu ya kwenda na kurudi. Najifahamu mahubiri yangu, najifahamu. Naweza kukanyaga mpaka askofu akasema upewi, upewi. Naweza kukanyaga mpaka wachungaji wasaidizi wakasema hamna cha bahasha. Naweza kukanyaga mpaka wazee wakasema hana adabu, ajende zake. Najibebea kabegi sitendi na kata tiketi sha.